Zungumzwa na sisi serikali tunasikia, tunapokea ushauri, maoni, hofu walizonazo Watanzania. Toka serikali ilipoamua kupeleka azimio la kuanzisha mahusiano ya Tanzania na nchi ya Dubai kwenye eneo la ujenzi wa uchumi kwenye bandari, kumekuwa na mjadala mwingi sana. Mjadala ni mjadala, wako wanaozungumza vizuri, wako wanaoshauri, wako wa kubeza, lakini wako wanatamani kuona matokeo. Jukumu la serikali ni kufuatilia mijadala yote na kuchukua ushauri, kuchukua hofu na kutengeneza mazingira mema mazuri kwa maslahi ya Watanzania. Sisi tunapofanya biashara hiyo ya kupokea meli na watu wanalipa, tumejitahidi kutangaza, meli nyingi zinakuja, lakini tumegundua uwezo wa kuzihudumia meli kwa haraka ni mdogo. Na meli nyingi, kwa wale mliopita Dar es Salaam, ukifika pale hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Ocean Road, ukiangalia kule baharini unakuta meli nyingi 10, 8, kidogo 7, si kila siku. Maana yake ni nini? Uwezo wetu wa kushusha na kupakia pale ni mdogo, na meli zinakaa sana pale. Na zile meli kila siku moja ikikaa, wale waliopakia mizigo humo wanalipa dola 25,000, sawa na milioni 58 mpaka 60. Kila siku moja meli ikikaa hapa. Wanapolipa hivyo, wale wafanyabiashara waliopakia makonteina wananungunika, wanaingia gharama kubwa. Na pale meli, kwa kuwa huku bandarini meli ushushaji ni mdogo, zinashushwa mpaka siku 5. Na kwa hiyo pale meli inakaa mpaka siku 5, pamoja na ile kusafiri mpaka pale kuondoka hapa, meli huwa zinakaa mpaka siku 7. 25 mara 7 analipa mfanyabiashara aliyopakia container. Hivyo hiyo bidhaa ikija huku Tanzania itauzika. Na sasa wafanyabiashara wengi wakiona hivyo wanatukimbia, wanaenda kupeleka mizigo yao bandari nyingine. Na nyie mnajua huku juu tuna bandari mbili, Mombasa na Lamu. Huku chini tuna bandari mbili, Beira na Durban, South Africa Kusini. Wanaamua kwenda huko. Wakienda huko, sisi biashara inafanya nini? Inadoda. Kwa hiyo mamlaka ya bandari kwa utendaji wao wa kila siku, huko nyuma waligundua hili, wakaamua kumtafuta mwekezaji, inaitwa TITS kama mliwahi kusikia, na amewekeza pale kwa miaka 22 mpaka juzi. Alishamaliza mkataba mwaka 2017, akaomba aongezewe angalau miaka 5. Serikali ikampa masharti, basi tuone ukileta mawinji mengi makubwa ya kushusha makonteina mpaka konteina la futi 40. Tukampa miaka 5, 2018, 19, 20, 21, 22 mwaka jana. Tukagundua utendaji wake bado, meli tunazipoteza. Bandari ya Dar es Salaam inategemewa na nchi ya Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia na Malawi. Wanafanya biashara hapa, na nchi hizi zikileta biashara hapa, sisi ndio tunapata fedha. Nataka niwaambie, tumeanza kugundua Zambia sasa anaenda Afrika Kusini kuchukua mizigo yake, hafiki tena Dar es Salaam. Huku analeta mizigo michache. Kongo wenzetu wanapita kule Lubumbashi hao. Malawi anaenda Msumbiji. Jamani, si wanatukimbia hawa? Si wanatukimbia? Tutapata fedha sisi? Kwa nini wanakimbia? Hapa ushushaji na upakiaji unachukua muda mrefu, wanalipa gharama kubwa. Leo Uganda anajenga reli kutoka Uganda kwenda Kuunganisha Nairobi na Nairobi mpaka Mombasa tayari reli. Atakuja kuchukua mizigo Tanzania kupita Ziwa Victoria. Shatateleza tu kule kuchukua Mombasa na kurudi. Sisi tumekaa tu. Sasa Watanzania, huko nyuma tukasema tujenge reli ilete mizigo haraka mingi mikubwa. Tumejenga reli ya standard ya kimataifa kutoka Dar es Salaam, Tabora kwenda Mwanza, Tabora Kigoma, na sasa tunajenga kutoka Kigoma kwenda Burundi ili tuunganishe iende Rwanda, ikiwezekana tuunganishe twende Kongo, ili mizigo ya Kongo, Rwanda, Burundi ije huku. Sasa tukaibebe ile yote na reli hii kweli, bandari kwa huduma hizo, mizigo ikikapo ikirundikana, tutakwenda tutapata watu kweli? Hii reli itabeba mizigo kama hatuna watu? Kama wao wameamua kwenda Afrika Kusini, tutapata watu? Tukasema hebu tutafute mtu ambaye anaweza kuja hapa kukaa badala ya TITSI. Mwekezaji alishakuwepo, tumesitisha mkataba, tumtafute mwingine achukue nafasi ya TITSI, na huyu atakayekuja awe na uwezo kuliko huyu, ili kwa haraka kabla soko halijaharibika arudi kwenye operation, wale watu wanataka kuondoka warudi. Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi hiyo kwa haraka, aje achukue nafasi ya TITSI. TITSI tumemaliza mkataba wake mwaka jana mwezi wa 11. Kutoka mwezi wa 11 mpaka leo ni mwezi wa 6, na miezi kama 7 8, tunatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kufanya shughuli hiyo. Ndipo mamlaka ya bandari ilipokwenda Dubai kwenye maonyesho ya kibiashara, wakakuta mtu anajitangaza kuwa na uwezo, wakawapitia wote walikuwa wanajitangaza wenye uwezo wale, wakamkuta huyo anaitwa DP World huyo, kwa kumbe ana uwezo. Uwezo wake ni kwamba kwanza anafanya kazi, ana bandari nyingi Uingereza, ana bandari mbili, Djibouti na maeneo mengine mengi tu duniani, na huku anafanya kazi yake vizuri, lakini pia ana makampuni mengi ya meli. Yeye mwenyewe ana meli zaidi ya 400 yeye mwenyewe. Sasa akileta wateja na mimeli yake sasa ataleta Dar es Salaam. Wale wakasema huyu anafaa kumleta pale aje aanze kushindana na hao, ili mizigo yetu inayorudi ije ashushe na kupakia kwa haraka. Walipotaka sasa kuingia mazungumzo, wakaambiwa nchi yenu Tanzania hatujaweka makubaliano ya mahusiano kwenye eneo hili la bandari, na mahusiano haya ni utaratibu wa kawaida. Sisi tumeingia mahusiano haya na Marekani kwenye sekta ya afya, na ndio kwa sababu leo mnakuta kuna PEPFAR hapa, kuna USAID inahudumia eneo la afya, ukimwi, nini. Utakuta Wamarekani wanashughulika sana kwa Tanzania hapa, dawa nyingi zinatoka huko. Lakini Tanzania imetengeneza mahusiano na China ya kibiashara kwenye uwekezaji, na ndio kwa sababu leo unakuta makampuni mengi ya China yako Tanzania na Watanzania wengi wanaenda China kufanya biashara. Tumefanya mahusiano kama haya na Canada kwenye sekta ya elimu. Canada Tanzania imekuwa ikitoa misaada, lakini pia imekuwa ikiwekeza kwenye elimu. Sasa leo tuliposema mamlaka ya bandari anamtamani sana yule DP World, tulipokuja huku tukasema, tukakuta kumbe hatujaweka makubaliano ya Tanzania na Dubai kufanya mahusiano ya kibiashara kwenye eneo la bandari. Muhimu ni nini? Tuanze kuwa na makubaliano ya sisi na Dubai ili tufungue milango ya mamlaka ya bandari wazungumze na huyo mtu wa bandari. Kilichopelekwa bungeni ni makubaliano ya Tanzania na Dubai kufungua milango ya hao kuzungumza. Kilichopelekwa pale ni hatua ya mwanzo ambayo serikali hii, tofauti na huko nyuma, hii iliamua kupeleka bungeni waujue undugu huo tulioanzisha kati ya sisi na Dubai. Ndio hilo azimio lililopelekwa bungeni. Kilichopelekwa bungeni sio mkataba wa DP World na bandari.
Kilichopelekwa bungeni ni makubaliano ya kuwa sisi na Dubai kufanya mahusiano kwenye maeneo ya kiuchumi, hasa kwenye bandari. Ndio hicho. Sasa makubaliano haya, wengine wanasema kwa nini miaka 100? Kwa nini ya kudumu? Sasa mimi leo wilaya ya Arumeru nitaka kujenga mahusiano ya kujifunza na wilaya ya Handeni. Hivyo unasema mahusiano mimi na Handeni wewe itakuwa miaka 10 tu? Si unasema tu mimi na wewe tutakuwa na mahusiano ili watu wetu wanatembeleana. Leo mkoa wa Arusha ukasema unataka kufanya mahusiano na Lindi, wao wanajifunza mahusiano hayo. Utasema tunaweka mahusiano ya miaka 10. Si unasema tunaweka tu mahusiano, labda atakubadilishana namna mnavyolima korosho na sisi tunataka kulima korosho. Ndio uweke ukomo wa mahusiano. Hapo ndo anaposema, oh, mahusiano haya ni ya kudumu, mbona ya milele? Jamani, kama hatutakuwa na shughuli yoyote, si unaacha tu, lakini angalau unahusiana naye. Kwa hiyo mahusiano kama haya hayaweki ukomo, si maurafiki tu, yani urafiki. Ni kweli tuna ubalozi Dubai na sisi tuna balozi wetu Dubai, lakini mahusiano ya kiuchumi kwenye eneo la bandari haya kwa taratibu za kimataifa huku ni lazima uanze kuweka mahusiano hayo na wao, ili kukitokea mtu anataka kuja kufanya biashara kwenye bandari atakuja, hataki atarudi. Hata sisi tukiamua kutaka tutafanya, hatutaki tunaacha, lakini mahusiano bado yapo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kumezungumzwa pale kwamba bandari ni eneo ndio usalama wetu. Kwa nini mnamleta huyu? Nataka niwaambie tumekuwa na TITSI pale miaka 22 mpaka mwaka jana mwezi wa 11 kama mwekezaji. Na pale kuna kituo cha polisi, tuna RPC pale wa mkoa wa bandari. Pale kuna polisi bandari pale, na kuna jeshi marini pale. Swala ulinzi pale liko kwa 100%. Hao wanaokuja hawatasumbua chochote. Hata huyu aliyekuwepo, kuna siku mlishasikia bandarini kumbe kuna tatizo la usalama. Huyu amekaa miaka 22. Mna mashaka na huyu na huyu, mbona tulikuwa na mashaka naye aliyekaa miaka 22? Haya, unasema mnampa ardhi. Kwani tisi tupomwambia basi mwaka jana, mbona hajasema ardhi yangu naondoka nayo? Nataka nirudie tu kwa haraka haraka. Hakuna mashaka. Kwanza, haya makubaliano sio mkataba wa bandari na DP World, sio mkataba. Mkataba huo bado kabisa hawajaanza hata mazungumzo, ila walionyesha nia. Leo akasema mkinitaka mimi nitakuja. Lakini kumbe huku tulikuwa hatujawa na mahusiano kati ya sisi na wao au Dubai kwenye eneo hili. Ndio hiki. Kwa hiyo watu wasije wakachanganya wakasema oh, mkataba wa bandari. Huu sio mkataba wa bandari, ila ni mkataba wa mahusiano kati ya Tanzania na Dubai wa kiuchumi. Lakini sisi huko baadaye tunalenga kwenda kwenye eneo hilo. Eneo hilo litakapokuja ndiko ambako wataalamu wetu, wanasheria wetu wataanza kuulizana, ehe, wewe tunakutaka uje bandari ya Dar es Salaam. Kuna watu wanasema anakuja kuchukua bandari zote Tanzania. Si kweli. Sisi lengo letu pale alipotoka TITSI, huyu mtu aje akae, alete mitambo ya kushusha mizigo kwa haraka haraka na kupakia kwa haraka, badala ya siku 5 iwe siku moja. Ndio dhamira yetu. Sasa kama serikali imefanya baya, sijui nyewe wenyewe mtapima. Leo bandari huyu tuliyemuondoa juzi TITSI alikuwa anashusha siku 5. Leo sisi meli zinatukimbia zinaenda huko jirani, lakini tukasema hao kabla hawajakimbia, si tutafute mtu mwingine mzuri tukamwondoa huyu aje akae mwingine alete mitambo mingi. Huyu miaka yote 22 hajanunua mitambo mingi ya kushusha meli kwa siku moja. Sasa si anatusaidia nini? Sasa nataka niwaulize, anayelalamika huyu ni nani?
Sio huyu kwa sababu ya kulalamika, ni huyu kwa sababu ya kuondolewa. Huyu anayelalamika huyu nani? Maana tunatokuwa tunalalamikiana hapa bila kujua anayelalamika ni nani. Lakini sisi tunaboresha huko anakokimbilia hawa watabaki kimya. Anayelalamika ni nani? Maana tusije kwa tunaingia tunatumika humu alafu tukajikuta tunaongoza mstari wa mbele, kumbe sio sisi, lakini kuna mtu mwingine kakaa pembeni. Anayelalamika ni nani? Lakini jukumu la serikali sisi tunasikiliza yote hayo na tutaendelea kutoa elimu. Na niliona hapa tupo wa Tanzania, mmeyasikia haya. Inawezekana pia na wewe ulisema. Sasa ni wakati mzuri wa kujua ni nini hasa kile na hiki kinacholalamikiwa. Bandari haziuzwi, bali tumemwondoa mtu ta kumweka mtu. Tunamuondoa mtu na kumweka mtu kwa sababu tunajenga reli ya kubeba mizigo. Sasa mizigo yenyewe ndio inakwenda huko. Hii reli itafanya kazi? Sisi tunataka ifanye kazi. Tumeingiza mabilioni yetu, kodi yetu, lazima zifanye kazi. Muhimu tutengeneze huku ili alete hapo. Huyu tunayemlenga huyu ana bandari nyingi duniani. Tunataka pia sasa yeye meli zake zote azilete Dar es Salaam, ili meli zikiwa nyingi na sisi tunapata fedha. Kwa hiyo malengo ya kupata fedha ndio yatakuja hapo sasa. Ndugu wa Tanzania, watu wana mashaka na ajira. Kwenye mkataba ule wa mahusiano ule tulimwambia tutakapoanza kukubaliana na huyo, akija ajue kwamba huku ajira tunataka sisi iwe wa Tanzania. Tumeweka. La pili, tulimwambia akija huku huyo, wakishakubaliana huko, ajue kwamba anapokwenda huko ardhi hatapata yeye, itabaki kuwa ya Watanzania, bali atailipia kodi. Kipengele cha tatu, huyu atakapokuja hata kuwa mtu wa kudumu, tutakaa kwa vitoweka mkataba wa vipindi vipindi, tukimchungulia chungulia kama huyu. Lakini pia swala usalama, hatutaondoa polisi yetu, hatutaondoa jeshi letu pale kulinda mwelekeo wa usalama pale. RPC atakuwepo, jeshi la maji litakuwepo, na liko Kigamboni kweli linachungulia bandari yetu kila siku. Watu wanasema kija hapo usalama wote ameachiwa yeye, yeye anakuja kuweka mitambo na kushusha na kupakia, mengine yote tunachungulia wenyewe, kama alivyokaa huyu miaka yote 22. Eneo jingine ambalo limezua sana muda wa mkataba. Sasa ndio kama nilivyosema mwanzo kwamba tunaweza kuweka muda. Sasa mtushauri tu, na sisi tumesikia sikia maoni miaka 20, wengine miaka 25, kwa sababu atanunua mitambo mikubwa mingi. Basi tumwambie bwana, tutakuwa na awamu ya miaka 10 10. Huyu si amekaa miaka 22, labda miaka 10 10 au 15. Wachumi wa Tanzania watatushauri kwa kazi anayoifanya, akikaa muda gani ataanza kuona faida, na sisi tunaweza tukuona faida, tutakwenda kukubaliana. Kwa hiyo mkataba huo wa kwenda bandarini bado, ili mradi bunge limepitisha. Sasa hizi tumetulia, tunasikia maoni ya Watanzania. Tunaona tuna mijadala mingi tu inajadiliwa huru, watu wajadili, na sisi serikali tunapokea maoni, ndio kazi yetu. Kila mjadala tunausikiliza, tunapokea maoni, ushauri, hofu zile. Tutaanza kuelimisha hizo hofu, hayo maoni, lakini ushauri tutauingiza sasa tutakapokuja huko kwenye mikataba kwa maslahi ya Watanzania. Hakuna ambaye ataachwa. Baba Askofu Mkuu, nisamehe sana, maki hapa nimewaondoa kabisa kwenye sherehe, nikawaingiza darasani. Miaka 40 oye! Kanisa letu safi. Lakini niliona Kwa wingi huu angalau niseme kidogo, ili nyie kuanzia sasa mtakuwa mnajua, kumbe hichi kinazungumza ndio hiki. Wakati watu wanasema mengi, lakini tujiulize anayesema ni nani? Ni hao Watanzania, lakini nani? Maana inaweza kuwa ndio loudspeaker ya huyo aliyejificha. Kuna mtu tumemtoa hapo, alikuwa anatamani, aliomba miaka 5, akaomba tena, tukasema hapana, imetosha, tumemuondoa. Atabaki kimya, atabaki kimya. Mizigo inatoka hapa inaenda huko, sasa nataka tuirudishe. Huyo atabaki kimya, huko inakokwenda itabaki kimya. Tuko kwenye vita ya uchumi.